Wakati mzuri ambao mtumishi wako nimesimama. Nami nahitaji kuleta ujumbe kama ulivyonituma. Nahitaji kusema na kanisa lako. Sante Baba wa mbingu na nchi. Wewe unastahili juu yetu Baba. Nitumie kama chombo. Nikaseme yale ulionituma. Ninakuita Jehova ile. Ninakuita mfalme. Shuka mahali hapa Bwana. Shuka mahali hapa Roho Mtakatifu. Shuka mahali hapa. Nitumie kama chombo. Nikasema na kanisa lako. Bwana wastahili sifa. Wastahili kutukuzwa Bwana. Kabariki neno nitakalo kwenda kuongea mahali hapa. Mungu kama ulivyonituma. Mungu wetu nitakuwakilisha kama ulivyosema. Baba kabariki somo hili nami kanitume kama chombo nikate ujumbe kama ulivyokusudia. Navunja kila roho, navunja kila tofauti, navunja kila mpango wa adui, nyamaza kimya. Tawala wewe Yesu. Fungua masikio ya kila moja. Kuzuia roho za utafiti na nguvu za adui ambazo zinasababisha watu wakasikia neno. Kila mmoja asikie neno lako likakae kwa wingi ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo hai, ni Baba nakushukuru. Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord, church.
Amen.
Today I want to preach from Romans chapter 1 verse 16 to 21. You understand? God bless you. Hallelujah.
Amen.
Sifa kwa Bwana.
Amen.
Leo nakwenda kuhubiri somo ambalo tutakwenda kujifunza ni kutoka waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 16 hadi 21.
Amina.
Nafikiri kichwa cha somo kinasema ni lazima tushinde.
Asante.
Ni lazima tushinde. Andika, lazima tushinde. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunajifunza wapi ushindi? Tunajifunza Paulo mtume alipokuwa ameitwa kumtumikia Mungu.
Amina.
Paulo mtume mitume walipokuwa wameitwa kumtumikia Mungu, walimtumikia Mungu kwa ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana walikuwa na changamoto nyingi, walikuwa na mapito mengi, walikuwa na tabu nyingi walizozipitia katika ulimwengu huu, lakini hawakumwacha Mungu. Haleluya! Hawakumwacha Mungu. Mitume walisonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Walipitia changamoto kupita kawaida, walipitia magumu kupita kawaida, lakini hawakuweza kumwacha Mungu. Kwa hiyo somo la leo natufundisha kushinda, kwamba ni lazima tushinde. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima tushinde. Kwa hiyo tunamuona Paulo, akina Paulo na Sila walipokuwa wameitwa kumtumikia Mungu walipata shida kubwa sana. Walikuwa wakitafutwa, walikuwa wakisumbuliwa, maana watu wengi hawakupenda kwamba hawa wameokoka, hawakupenda wokovu wao, kwamba hawa wametumwa kumtumikia Mungu, wameokoka. Hawakupenda. Wanadamu hawakupenda wa dunia hii. Walikuwa wakiwatesa, walikuwa wakiwasumbua, walikuwa wakiwapa shida. Paulo aliteseka sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukisoma katika Biblia unakuta kuna mahali Paulo alifungwa, alienda gerezani. Walifungwa, alienda gerezani. Kwa sababu gani? Ya kazi ya Mungu. Kuna watu ambao hawakutaka injili ihubiriwe, injili isonge mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Walikuwa wanachukia neno la Mungu. Kwanza Paulo, wokovu wake mwenyewe, Paulo mwenyewe halikotokea. Ukiangalia habari za Paulo, tabia zake hazikuwa nzuri. Alikuwa ni mtu ambaye alitesa kanisa, alitenda dhambi nyingi, alifanya maovu mengi, alimchukiza Mungu. Mungu hakupenda. Lakini baadaye amechukua barua zake anakwenda Dameski kwenda kulitesa kanisa la Mungu. Yesu alipoliona hili, kwa sababu Paulo alikuwa amewekwa kwamba huyu ni mtumishi, huyu atamtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ujue atakukataa, utakataliwa, itakuwa ni aibu, itakuwa ni kilio na kusaga meno, utaaibika, itakuwa ni huzuni, itakuwa ni sikitiko, kwa sababu uliona aibu kuipeleka injili, na yeye atakukataa siku ile, atakwambia sikujui, sikufahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Tusione haya injili, tuipeleke injili. Sisi ni mawakili wa kuwakilisha neno la Mungu. Hawa sijui mchungaji ndio Mchungaji si yule pale kwa sababu yeye ndio kaenda na chuo, si kafanya nini? Sio sababu ya kwenda chuo. Wewe umeokoka, ni mchungaji. Wewe ni mchungaji. Wewe ni mtume. Kama kina Paulo. Lazima upeleke injili, lazima uwakilishe injili. Usiogope injili, usione haya. Mtu mwingine nikimpanga tu bwana leo utakwenda kuhubiria hapa. Hey. Haisi jasho zinatoka zinatoka miguuni. Anaambia mimi siendi kusimama. Da. Nikasimama mahali pale. Simama, hubiri, peleka injili. Usiogope, usione haya injili.
Amina.
Wajibu wako kuhubiri injili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nawapenda sana washirika Majasiri.
Amina.
Nawapenda sana kwambia leo fulani wasimama, mimi na uchokozi mara nyingi napenda watoto wangu wajue. Fulani siku fulani wewe unasimama. Ah, oh mimi si nini? Oh mimi siwezi, sio huwezi. Mwambie Bwana utasimama wewe.
Amen.
Mwambie Bwana utasimama wewe.
Amen.
Utasema wewe, utahubiri wewe, utafundisha wewe.
Amen.
Mwambie Bwana afanye, jina la Bwana libarikiwe. Na Bwana atafanya. Usiogope. Aibu ni dhambi mbele za Mungu pia. Aibu ni dhambi. Woga ni dhambi. Simama imara, uwe na nguvu, tuitete injili. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina. Hebu tuone Wakorinto. Ngoja ngoja. Hebu tuone Matendo.
Na Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Hebu tuone nisemaje.
Amina. Matendo ya Mitume sura ya 16 na ule mstari wa 25, neno la Bwana linasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Amen.
Amina. Naona. Umesoma mpaka ngapi?
10 hadi 26.
Anasema lakini Paulo na Sila walipokuwa wakimwomba Mungu na watu wengine walikuwa wakiwasikiliza. Yaani maana yake kuna watu waliochukizwa kwa nini wanamwomba Mungu walipokuwa gerezani. Lakini Mungu alituma nguvu mle gerezani, ikatikisa gereza, nyanyua mlango, ikaupeleka kule.
Ndio.
Paulo na Sila wakatoka gerezani. Haleluya!
Amina.
Haleluya! Piga vigelegele kwa Bwana kwa ajili ya Paulo na Sila.
Amen.
Shangilie Bwana. Wakatoka gerezani wazima, wakinyata-nyata, wakimsifu Bwana, wakijivuna kwa Bwana, wakijidai kwa Bwana.
Wewe. Wewe.
Bwana mheshimu Mungu mitume. Wewe unaogopa, unaona haya injili.
Ndio. Wewe.
Mungu katoa gerezani.
Amina.
Milango ikafunga yenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu walikuwa wamepewa mlinzi wa kuwalinda, askari wa kuwalinda, yule askari aliyepewa kuwalinda alichanganyikiwa usiku huo. Kwenda kuangalia milango, da, milango imefunguliwa, watu wametoka.
26 mstari. Amina. Ndio.
Anajiuliza hao wametoka vipi? Wametoka kwa jinsi gani hao watu? Alitaka kujiua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ajiue kwa sababu alipewa watu walinda, lakini wametoka gerezani. Naona nguvu za Mungu.
Amina. Amen.
Tetemeko likatetemesha gereza, likatetemeka, likatikisika gereza, tiki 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 tiki, unajua tetemeko, tiki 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 tiki. Ah!
Amina.
Milango imefunguka, ikanyanyuliwa, ikafunguliwa.
Amina.
Da! Jamani, Mungu ni Mungu.
Amina. Mstari.
Tuhubiri Injili, tusiogope Injili.
Amen.
Angalia walivyotetewa kina Paulo na Sila mle gerezani, wakatolewa, wako salama, kwa maana walikuwa wakishusha maombi, pawa ya maombi, wakimwomba Mungu, wakimsifu Mungu, wakimwinua Mungu, wakimheshimu Mungu, wakimtukuza Mungu.
Ndio.
Milango ikanyanyuliwa, ikafunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe.
26 inasema.
Ikafunguliwa. Ha, endelea.
Mstari wa 26 unasema, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Yes. Ndio. Amina.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Amina. Yes. Amen.
Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijizuru, kwa maana sisi sote tu pamoja hapa.
Amen.
Mstari wa 29. Akataka taa ziletwe, akalukia ndani akitetemeka kwa hofu, akamwangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akisema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Yes.
Wakamwambia.
Haleluya. Mabwana zake. Unaona wamekuwa mabwana zake wafungwa.
Wacha we.
Kwa mkuu wa gereza, askari. Mwenye vitisho.
Ndio.
Mwenye vitisho askari. Leo hii wafungwa wamekuwa wakuu zake. Wanaomba wamsaidie aokoke jinsi gani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Iliyoshuka mpaka ukakubali kuokoka. Askari mkuu wa gereza akakubali kuokoka kwa ajili ya kina Paulo na Sila, kwa sababu wametoka gerezani, wamefunguliwa, wako huru. Haleluya.
Amina, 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 amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
God is good. Jesus is good.
Yes.
Haleluya.
Amen. Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Yes.
Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akawabatiza yeye na watu wake wote wakati huo huo.
Haleluya!
Amen.
Nyumbani mwa mkuu wa gereza waliokoka, walifunguliwa, wakaokoka wote, wakamjua Mungu, wakabatizwa, wakaingia mtoni, wakabatizwa. Haleluya!
Amina, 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 amina.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliokoka kwa ajili ya nini? Nguvu ya Mungu iliyoshuka mahali hapa pale. Waliokoka walimjua Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina. Hebu soma Matendo sura ya 16 mstari wa 19.
Matendo ya Mitume sura ya 16 na ule mstari wa 19, neno la Bwana linasema, Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Okay.
Niendelee.
Amina. Maana yake waliwapeleka gerezani. Kwa hiyo makazi walipoona kwamba tumaini lao halijafanikiwa, wakawakamata Paulo na Sila wakawapeleka gerezani, wakawatesa huko, lakini ndiko walikoiona nguvu ya Mungu mpaka wakaokoka wao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sifa kwa Bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Basi hawa mitume waliteswa sana, walipitia changamoto nyingi. Hebu tusome Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9, neno la Bwana linasema, Basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani.
Okay.
Mstari wa pili, aliyejishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo.
Sura ngapi?
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9.
Aha, aendelee. Endelee, tutaipata hapo. Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana.
Sijajua sasa. Hebu nani? Ehe. Ufunuo wa Yesu Kristo. Hapo sawa. Ufunuo kitabu cha mwisho. Huko nyaraka. Soma Ufunuo, yani kitabu cha mwisho kile.
Amina. Ndio hivyo. Ufunuo wa Yohana nilikuwa ninasoma sahihi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja ngoja kidogo.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Ufunuo wa Yohana, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Amina. Yes.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Mstari wa pili, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Mstari wa 4 unasema, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Mstari wa 5, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Mstari wa 6, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mstari wa 8, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Mungu Baba, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja mwenyewe. Mstari wa 9, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika
Point, ndipo nataka hapo mimi. Barikiwe, endelea, maliza tu hapa somo.
Mstari wa 9, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Amina. Amina.
Amen.
Amen. Barikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kusudi langu ni hapa mahali kwamba Mungu alikuwa na makusudi na Yohana, lakini wao walijua kwamba wanamtesa Yohana, watamtesa, wakamkamata Yohana kwa sababu ya Injili, wakampeleka kisiwa cha Patmo.
Ndio. Amina.
Kule Biblia inasema hakukuwa na mtu yoyote, ni katikati ya bahari. Kuna kamsitu alipokaa hapo, wakamtoa Yohana katikati ya bahari, bahari imezunguka, yeye yuko katikati peke yake, hana mtu yoyote. Amepelekwa kwenye mateso huko kisiwa cha Patmo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Yohana aliomboleza kwa uchungu, asijue kusudi la Mungu ni nini. Kumbe kusudi la Mungu lilikuwa kumpeleka Yohana mahali pale akamwonyeshe mambo yanayokuja, mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Amen.
Ndipo Biblia anasema Mungu alimweleza mambo yote yatakayokuwepo siku za mwisho. Akamweleza mambo mengi mengi juu ya kurudi kwake Yesu, mambo mengi makubwa, alimpa mambo makubwa mahali pale. Wao walijua kwamba wamemua, lakini Mungu alimlinda. Alilindwa Yohana, alilindwa na nguvu za Mungu, alitunzwa mpaka akatolewa katika kisiwa kile na kupelekwa tena mahali nchi kavu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akarudishwa Yohana, ni mzima, amepona mateso. Wao walijua wamempeleka kumuua, watamwangamiza, lakini Yohana hakuangamizwa. Yohana alikuwa mzima, maana alikuwa ni kusudi la Mungu, ulikuwa ni mpango wa Mungu ili ampeleke Yohana akamfundishe mambo yaliyo makuu mahali pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yohana alitoka yuko salama. Jina la Bwana libarikiwe, mshangilie Mungu.
Amen.
Alitoka yuko salama katika kisiwa cha Patmo. Yuko salama, yuko hai. Kwa hiyo ni mateso waliopitia mitume Wa Yesu Kristo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunarudi sasa kwetu sisi washirika wa leo, tuliokoka, tuliofunguliwa, tuliopona, tuliomcha Yesu, tuliomjua Mungu, tumeokolewa. Sisi ni Wakristo tuliokoka, sisi ni mitume, tunamhubiri Kristo. Je, tumepitia changamoto gani ngumu zaidi za kupita watu wanamwacha Mungu? Wengine inatokea ana rafiki yake amekaa naye hapa kanisani, yawezekana sasa mko wote kanisani, amemwangalia tu jicho, anasema yule macho yake mabaya ananiroga, yule ni mchawi. Yule mzee kodi ananiangalia sana yule. Haya macho yake simuelewi vizuri, rafiki mchana ananiangalia sana. Kisa amemwangalia, anamwacha Mungu. Nafuni hame niende kanisa lingine. Umepitia magumu gani? Umepitia changamoto gani za kulikimbia kanisa la Mungu, kuwakimbia watumishi wa Mungu? Muamini Kristo. Kristo atakuokoa. Hakuna mabaya yoyote. Oh, huyu ni muangalie vibaya mzee. Hai. Oh, sijui tulikuwa tunaimba bwana, yule fulani hanipendi, amenikanyaga kwenye uimbaji. Yaani kukukanyaga tu, unaamua kuhama kanisa, unaamua kuondoka uende kanisa lingine. Kwa sababu gani? Eti fulani amenikanyaga. Je, hizo ni changamoto? Je, umeuliwa? Je, umepigwa? Je, umepelekwa Patmo? Je, umekatwa kichwa? Je, umefungwa gerezani? Hujawahi hata kugusa gereza. Si amenikanyaga. Haleluya. Tumhubiri Kristo wa kweli. Tukiokoka tusimame imara. Tusidanganywe, tusiyumbishwe. Wengi wamehama kwa ajili ya hayo, kukimbia makanisa. Wengine amefinyana tu na mume wake jioni, anasema namwacha Mungu kwa sababu eti mume wake walifinyana jioni. Jamani, hiyo ni kweli? Kanisa mmefinyana tu jioni, kwa hiyo unahama, anahama na kanisa, nafu ni hame mimi niache hata kuswali kumwabudu Mungu. Ni changamoto ndogo sana, ni mambo madogo ya kuvumiliana, ya kusameheana, ya kupendana. Tukiwa kanisani tuvumiliane, tuombeane, tumwambie Mungu, tunaomba Mungu wetu tuhudumie. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni changamoto ndogo sana. Wengine umekosa chakula nyumbani, hajakula. Hapana, mimi hata kwenda kanisani siwezi, namwacha Mungu. Unapomwacha Mungu ndipo naye anakuacha, lazima kuache, kwa sababu mtangulizi Mungu, kwa sababu mweke karibu Mungu. Tuhubiri habari njema, tusiogope Injili, tusikimbie Injili, tusimkimbie Yesu, tuhubiri habari njema. Mtu ananiambia mimi siendi kanisani leo hii, siabudu tena. Sasa uabudu? Jamani, safari ya mbinguni ni wewe na Mungu. Kule mbinguni ni wewe na Mungu. Hutaenda na mwanaume, hutaenda na mtoto, hutaenda na mke, hutaenda na mume, hutaenda na kaka yako, wala na dada yako, wala na mdogo wako. Ni wewe peke yako. Ulimi wako utakiri mbele za Mungu peke yako, goti lako utapigwa mbele za Mungu. Tumhubiri Kristo, tusikimbie neno la Mungu. Hapana. Wengine wanadanganywa, bwana, kule kuna mafuta. Tena bwana, kanisa lile kuna mafuta, watu wengi, afu mafuta yapo. Mwambie mimi nimefika, mimi ni wa Sinai, mimi ni wa hapa, siondoki, simwachi Kristo, nitamhubiri Kristo, siwezi kumkimbia Kristo hata siku moja. Jina la Bwana libarikiwe. Simama imara, mhubiri Kristo, mhubiri Bwana, usidanganywe na mwanadamu yoyote. Oh, twende mahali fulani, kule ndio kuna Mungu. Hapana. Tulia mahali hapa, sikiza neno la Mungu. Ukisikia neno la Mungu, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua. Ukimhubiri Kristo, Mungu atakuinua, Mungu atakubariki. Usitangetange, usihangaike na mambo ya dunia. Mwambie mimi namhubiri Kristo, nimesimama, nimetia nanga, nimefika Sinai, nimetia nanga, nitamhubiri Kristo, nimempokea Kristo, namwamini Kristo, namjua Kristo, ndiye nayemhubiri, ndiye namsikiliza. Simsikilize mwanadamu. Unataka kwenda kwenye mafuta yako, nenda. Nenda na mafuta yako. Nenda kwenye mafuta ukitaka kwenda, nenda wewe, sio mimi. Niache jinsi nilivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanahangaika, watu wanatembea, hawawezi kukalika, hasa jiji la Dar es Salaam. Sijui kuna shida gani?
Shida ni kubwa sana ya kuhamahama. Anaabudu hapa, akiona kule ndio watu wamekuwa wengi, tayari macho yake yametoka amekwenda kule, akiona huku si ndio wamekuaje, anaenda huku, akiona kule si imekuaje, anaenda. Tulia mahali pamoja, mwambie Bwana, mimi nimetia nanga, niko mahali hapa, niko Sinai, nitamhubiri Kristo, nitatenda kazi ya Bwana, nitafanya kazi ya Bwana, namwamini Kristo aliyeniokoa. Mimi ni mtume, nimetumwa kuhubiri habari njema ya Kristo Yesu, nitamhubiri Kristo. Haleluya. Lazima nihubiri injili mahali hapa. Siondoki, sitaondoka. Ho, si tuende labda huku, labda siku na nini. Hapana, mwambie nenda wewe. Nenda wewe, mimi nimeitwa hapa, niko hapa. Namtumikia Kristo. Nenda jinsi ulivyo peke yako wewe nenda. Mimi siendi huku. Oh, si nini na nini. Kule si nini na nini wanagawa ta udongo. Wakikupaka udongo, wakikupaka kwenye kipaji tu udongo. Kule ndio kuna Mungu. Mwambie mimi nimetia nanga, niko mahali hapa na mhubiri Kristo, nimesimama niko mahali hapa. Na Yesu ameniokoa mahali hapa, nimetumwa mahali hapa kuhubiri habari njema ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Tusiwe ni watu wa kuhangaika, tusiwe ni watu wa kutangatanga, tusiwe ni watu wa kudanganyana. Wewe ni kusema na Bwana, nikombe Bwana. Simama katika maombi, simama kumtumikia Bwana, simama kumtukuza Bwana, simama kumsifu Bwana. Mungu akusaidie popote pale ulipo, ihubiri jina la Kristo, usimwache Kristo. Sasa mitume waliteswa, je, walimwacha Bwana? Hawakumwacha Bwana. Wewe ni mateso madogo, ni changamoto ndogo sana, lakini inaweza kusababisha watu wanatanga tanga makanisani. Oh, si oh leo mimi naacha bwana, kanisa lina michango mingi. Sasa kanisa lina michango, hivi kanisa linaendeshwa bila michango? Kanisa nawauliza, kuna kanisa linaenda bila michango? Hili kanisa je, linalipiwa halilipiwi?